Kuongezeka au kupungua kwa hamu ya tendo la ndoa pindi unapokuwa faragha na mwenza wako ni moja ya changamoto au hali ambayo inatokea sana kwa wanaume wengi duniani. Changamoto hii inatokana na sababu nyingi sana, lakini moja ya visababishi vikubwa ambavyo vinapelekea hali hii kutokea ni sababu za kimwili pamoja na sababu za kisaikolojia. Mwanaume unapokuwa una wasiwasi, una hofu au una uoga, ni rahisi ukajikuta unapoteza hamu ya tendo la ndoa ghafla. Okay? Lakini bado changamoto hii inaweza ikasababishwa na matatizo ya kimwili. Mwanaume unaposhiriki tendo la ndoa ukiwa ni mchovu, okay, au kuna matatizo ya kimwili, tuseme mfano ni magonjwa, hasa haya magonjwa ya muda mrefu kama vile sukari, pressure, au una changamoto ya tezi dume kwa muda mrefu, ni moja sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea pia ukapoteza hamasa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Au una changamoto ya homoni kushuka zaidi kwa muda mrefu, ni rahisi ukajikuta